Lakini serikali tutaendelea kufanya ufuatiliaji tukibaini ipo asasi ambayo imejishughulisha na shughuli yoyote kinyume na sheria. Ukijishirikisha kwenye masuala ya siasa ama asasi yako ikawa ni mwamvuli wa kupitisha fedha kwenda kutoa kwenye vyama vya siasa, ama asasi yako ni sehemu ya uvunjifu wa amani, manake serikali tunatakiwa kuchukua hatua.
Akizungumza katika semina na waandishi wa habari yenye lengo la kukumbushana kuhusiana kulinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, mrajisi mkuu wa asasi za kiraia ndugu Ahmed Khalid Abdullah amesema ipo haja ya kukutana na asasi za kiraia na za kidini, kwani viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kudumisha amani katika nchi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwani suala la uchaguzi si la serikali pekee. Amesema serikali ikibaini asasi yoyote inajihusisha na mambo yatakayokwenda kinyume na maadili ya nchi itashughulikiwa ipasavyo, kwani asasi za kiraia hazijaundwa kwa ajili ya ufuasi wa chama.
Niseme kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kudumisha amani yetu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na jukumu la kulinda amani sio la serikali peke yake. Sisi sote tuna wajibu wa kulinda amani katika kipindi chote. Nipongeze sana ofisi hii ya Mheshimiwa Mufti. Tumeona juhudi mbalimbali zikifanyika katika kuhubiri amani, hasa kupitia katika misikiti, lakini pia kwa wenzetu pia wa dini ya Kikristo, na wao wanazo juhudi hizo ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani katika kipindi chote. Sasa lazima tuwe makini kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tuko katika hali ya usalama, hali ya amani, hali ya mshikamano, hali ya upendo kama jamii. Lakini inapofika katika wakati wa uchaguzi mkuu tena unakuta kwamba tunaanza kutofautiana. Hujui kiongozi wa dini, hujui raia wa kawaida, hujui labda vijana tu labda vijiweni na masuala kama hayo. Sasa huu ni wakati, na kwa mara hii tuseme serikali itutathmini sisi viongozi wa dini na kuweka kumbukumbu zao kwamba katika kulinda amani kwa mara hii mwaka huu 2025 kuelekea uchaguzi mkuu, kabla ya uchaguzi mkuu wenyewe, ndani ya uchaguzi mkuu wenyewe, lakini na baada ya uchaguzi mkuu wenyewe, viongozi wa dini walitusaidia. Zipo kamati za ulinzi na usalama kutoka katika ngazi za shehia, wilaya, mikoa hadi taifa, lakini hata katika level ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini juhudi hizi zote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wamo katika amani. Lakini kama tunao viongozi muhimu sana katika jamii, maanake viongozi hao pia na wao watie juhudi zao katika kulinda amani. Nije kwenye asasi za kiraia. Nikiwa mrajis, tunatumia sheria namba 6 ya mwaka 95 ambayo tunasajili asasi za kiraia. Sheria ile zinazitaka asasi kuepukana na mambo muhimu mawili. Kwanza, wanaasasi kufahamu kwamba wao si sehemu ya wanasiasa. Kwa maana hiyo asasi hazipo kisiasa. Lakini la pili ambalo jambo la msingi sana ni kwamba asasi kama asasi haikuundwa kwa ajili ya ufuasi wa chama chochote. Wanachama wa asasi kwa upande wao na kwa kutumia demokrasia yao, wao wanaweza wakaangalia masuala ya kivyama, lakini asasi kama asasi si sehemu ya vyama.
Sambamba na hayo, kamishna msaidizi ACP Hamadi Mbaruk Rashid wa Jeshi la Polisi amesema jukumu kubwa la jeshi ni kuendeleza amani, kulinda usalama wa raia na mali zao pale ambapo raia wa nchi husika watatii sheria zilizopo.
ACP Hamadi amesema anaziomba asasi hizo kushirikiana katika kuhakikisha usalama wa raia unakuwepo, kwani wanaamini usalama kwanza, mambo mengine baadaye.
Kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77, imepewa majukumu ambayo baadhi yake ni kama yafuatayo. Moja ni kulinda amani ya nchi. La pili ni kutekeleza sheria zilizopo. Ya tatu ni kuzuia na kutanzua uhalifu. Jukumu jingine ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Raia wa nchi husika watatii sheria zilizopo. Kama hutotii sheria zilizopo, huo usalama wa raia na mali zao utakuwa haupo. Kipindi hiki kuelekea uchaguzi, kuna uvunjifu mkubwa wa sheria. Uvunjifu huu upo kwa kichaka cha siasa. Kwa hiyo asasi hizi tunaziomba kwa kipindi hiki tusaidiane katika kuwashajiisha wafuasi wetu waachane na masuala ya kuvunja sheria.
Aidha, mjumbe wa Baraza la Ulamaa Wilaya Magharibi B Unguja, Sheikh Thabit Nauman Jongo amesema nchi ipo salama na inaendelea na amani yake, ila asasi na viongozi mbalimbali wana wajibu wa kudumisha amani hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mkuu mwaka huu.
Wanaasasi za kiraia tunaozungumza hapa ni viongozi wa dini ambao tuko chini ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Katika miaka iliyopita huko nyuma, haya tunayoyahofia haya kuvunjika amani yetu, nyuma huko iliwahi kuvunjika amani yetu. Wazanzibari wakawa wakimbizi, wakienda Mombasa, wakienda Tanzania bara, wengine wamekwenda nje kabisa mpaka Ulaya wamefika. Sasa hayo tujalie yamepita, yasije yakatokea tena, na sikukimbia tu mpaka baadhi ya roho za watu zimepotea, jambo ambalo chanzo chake nini? Siasa.
Sheikh Thabit Nauman Jongo amewataka viongozi watakaopita katika shehia na majimbo kwa kutoa sera zao wawe na maneno mazuri ya kuwaambia wananchi. Akiongea kuhusiana na mada hiyo, mjumbe wa kamati ya amani Zanzibar, Mchungaji Timothy Philemon amezungumzia sheria tano zinazohusiana na nchi ikiwemo suala la amani, kwani mara nyingi suala la uchaguzi huzingirwa na michafuko ya amani, pamoja na kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa amani hasa vijana, kwani wao ni rahisi kurubuniwa, hivyo ni muhimu kwa vijana hao kupewa elimu kuhusiana na hilo.
Tunasema kwamba kipindi cha uchaguzi ni kipindi nyeti kwa taifa, kwani huamua uongozi wa nchi. Mara nyingi uchaguzi huambatana na changamoto kama vile mgawanyiko wa kijamii, misuguano ya kisiasa na wakati mwingine vurugu. Sasa sisi tuna dhamana kubwa kama viongozi wa taasisi za kidini kuhakikisha kwamba tunaendesha uchaguzi wa nini? Wa amani, na tunabaki na amani tulionayo. Namba moja, wajibu wetu ni kuelimisha waumini wetu kuhusu umuhimu wa amani. Sisi tumebeba umma wa vijana. Hawa wasipopewa elimu vizuri wanaweza kuleta athari kubwa inayoweza kupelekea amani kufanya nini? Kutoweka. Kuhimiza uadilifu na maadili ya viongozi. Pewa dhamana kubwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo dhamana hiyo lazima tuitunze, tukijua kwamba tuna umma ambao sisi tumeubeba na unatusikiliza sana. Waumini wote wanaopiga kura ni kwamba wanatoka kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa elimu kwao ili kwamba tuendelee kuitunza nini? Tuendelee kuitunza amani iliyopo. Tatu, kutoa elimu ya uraia. Waelewe kwamba sisi ni raia wa Zanzibar, hatuna nchi nyingine vurugu inapotokea, na hatuna kwa kukimbilia. Kila mmoja ana changamoto zake kwenye taifa lake. Ukienda Kenya kuna changamoto zao. Kwa lazima tutunze amani iliyopo ili tuendelee kufanya majukumu yetu, kazi zetu za kila siku. Amani ikitoweka, hakuna kinachoweza kufanyika. Kusimama kimaadili bila upendeleo kwa taasisi yoyote ama nyingine ni wajibu wetu.
Viongozi wa taasisi za kidini tufanye hivyo, tuhimize waumini wetu kwamba tushikamane, tuwe na vipindi vya kuwaombea wale ambao wanagombea, ili kwamba Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika kipindi hichi nyeti sana katika taifa lolote tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Shukurani za dhati ziwaelekee viongozi wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kudumisha na kuhimiza amani kwa nchi sambamba na viongozi wa dini, kwani wao wana mchango mkubwa katika kuhubiri amani katika jamii. Nikiripoti kutoka afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.